Mtazamaji wa Mlimani TV, nikukaribishe katika msimu mpya wa The House of Fashion. Utakuwa na mimi Delila Ligoha, siko mwenyewe, niko na wenzangu.
Naitwa Eunice Kivuyo.
Naitwa Glorita Peter aka Riri.
Kwa siku ya leo tutakuwa na Magreth Gedi ambaye ni Miss Northern Zone 2019. Pia ni mwanamitindo. Tutaenda kupigania story nyingi sana. So nikusihi tu kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka pale mwisho. Na mtazamaji, na kama nilivyokuambia awali kwamba niko na Magreth Gedi ambaye ni Miss Northern Zone 2019. Karibu Magreth.
Yeah.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Okay, Magreth, tungetamani cha kwanza kujua mitindo ni nini?
Kila mtu nadhani ana namna yake ya kutafsiri mitindo.
Yeah.
Lakini kwangu mimi naweza kusema mitindo ni kuweza kama ukiongelea kwenye swala la mavazi au urembo au accessories, ni kuweza kuvaa kitu kutokana na mazingira.
Yeah.
Kuendana na wakati.
Yeah. Si lazima sana uendane na wakati, lakini ni kuvaa kitu kutokana na mazingira. Kwa mfano umealikwa sehemu ambayo ni official, labda ni mkutano wa viongozi, hauwezi ukavaa nguo ambayo unaenda kwenye sherehe, let's say gauni refu lenye mpasuo, hapana.
Okay.
Kwa hiyo mitindo mimi ni kuvaa kitu kutokana na mazingira yaliyopo.
Yeah.
Na uliingia lini kwenye tasnia ya urembo na nini kilikuvutia kufanya hivyo?
Kwenye tasnia ya urembo niliingia muda mrefu kidogo. Nilikuwa na miaka 15.
Ha,
Ndio mara yangu ya kwanza kabisa kuingia
Long way.
kitambo.
Yeah.
kwenye tasnia ya urembo. Niliingia kama mwanamitindo, nilikuwa katika kampuni moja ya urembo,
Models.
ya models. Yes, wanamitindo inaitwa Black Fox Models. Ndio mara yangu ya kwanza kabisa kuwa signed kama mwanamitindo.
Oh, wow.
Kwa hiyo nikaanzia hapo, lakini baadaye nikaja nikaacha kwa sababu nakumbuka nilikuwa form 3 kitu kama hiko, na ilibidi niwe chini ya usimamizi wa mzazi kwa sababu nilikuwa bado sijatimiza miaka 18.
Okay. Wazazi wako pia walikuwa wanakusupport kufanya hicho kitu?
Yeah.
Alikuwa ananisupport, mamangu alikuwa ananisupport kwa asilimia zote.
Wow.
Kwa hiyo pia ilikuwa ni rahisi kwangu mimi kuingia katika tasnia ya mitindo.
Okay. Aya, mi nataka kujua Magreth, wakati unaingia kwenye hii tasnia, mtu anapoingia kwenye tasnia lazima kuwe na kitu fulani kilimvutia kufanya hicho kitu. Wewe mpaka unachukua maamuzi ya kuingia kwenye hii tasnia ya urembo na vitu kama hivyo, ni kitu gani hasa kilikuvutia ukaona okay, naweza nikafanya hichi kitu nikafika mahali?
Oh yeah.
Cha kwanza nadhani tu ni ile passion.
Okay.
Wakati pia unakuwa watu wanakuambia, unapendeza ukiwa mwanamitindo, ukiwa miss na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni passion nilikuwa nayo mimi mwenyewe. Naweza kukumbuka nilivyokuwa mdogo sana nilikuwa napenda kuwadesignia wenzangu au najidesignia mimi mwenyewe nguo zangu. Au nguo nikiona haijakaa sawa, labda jeans naona ndefu sana naweza nikaikata
Kwa hiyo ni kitu kipo kwenye damu.
Yeah.
ikawa fupi nikaistyle. Kwa hiyo kwa namna hiyo naweza kusema kwamba niliingia kwenye tasnia ya mitindo bila kujua, lakini ukiangalia pia katika utoto ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda.
Okay.
Actually we all know that kuna challenge kwenye kila kitu. Ni changamoto gani unazopitia katika mitindo, urembo?
Na unakabilianaje nazo?
Yeah.
Changamoto nadhani zipo kila mahali na changamoto zinamjenga mtu kuwa bora zaidi ya alipo muda huo. Sana sana kwenye mitindo naweza kusema tasnia ya mitindo Tanzania bado haijakuwa kwa kiwango kile kinachohitajika.
Yeah, kiasi. Yeah.
Kwa hiyo unakuta kazi zile za mitindo au kazi labda za modeling zinakopo sio nyingi sana. Kwa hiyo huwezi ukafanya mitindo per se, lazima una kitu kingine extra cha kufanya. Kwa hiyo nadhani changamoto kubwa ni kwamba industry bado iko changa.
Yeah.
Okay, umesema kwamba industry bado changa, ungepewa kwamba nafasi ya kushauri wanamitindo au ma designers wafanye kitu gani ili tasnia ikue zaidi, ungewaambia nini?
Cha kwanza kabisa naweza kusema wana mitindo au madesigner wanafanya kazi nzuri sana.
Oh yeah.
Sana sana. Ukiangalia miaka ya nyuma, tasnia ya mitindo ilipokuwa na hivi sasa ni vitu tofauti kabisa.
Ilikuwa chini.
Kwa hiyo cha kwanza nataka niwapongeze kwa sababu wanafanya kazi nzuri sana kuikuza sanaa ya mitindo Tanzania. Lakini siwezi kusema na washauri wao kwa sababu wao wanafanya kazi kubwa. Lakini pia nashauri makampuni ambayo yana bidhaa tofauti tofauti. Wajaribu kutumia wanamitindo na kutumia madesigner wa hapa Tanzania. Hiyo pia itasaidia kukuza tasnia hii ya mitindo hapa nchini.
Okay, swali lingine ni kwamba tunaona mamodels wanaokuja sasa hivi ni tofauti wa mamodels wa zamani. Sasa hivi unakuta model lazima afanye makeup, afanye nini, lakini katika page yako ya Instagram Septemba 17, 2019 tunaona umepata mchongo fulani hivi. Umepiga picha fulani ya no makeup, no chochote. Hata tunaona mchongo huu sio wa Kitanzania bwana. Labda ilikuwa ni deal la nje ama tunaona photographer mwenyewe sio Mtanzania. Unawashaurije mamodo sasa hivi wanaofanya makeup na vitu vingine hivyo?
Siwezi kusema ni vibaya, makeup ni kitu kizuri, kinaongeza muonekano, kinamuongezea mtu uzuri na muonekano wake, yani kuboresha kitu.
Yeah. Yeah. Mhm. Yeah.
Ni sawa sana kiatu kikiwa kina vumbi, huwezi ukaona ni kizuri, lakini ukikibrush ukapiga kiwi kidogo, kitapendeza. Kwa hiyo naona ni kitu kizuri wakifanya makeup, lakini kama unavyosema kwenye hiyo kazi ambayo nilikuwa nimefanya ilikuwa ni mwaka 2019, japokuwa picha nilipost baadaye kidogo kwa sababu za mikataba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kazi ambayo nilifanya na mpiga picha kutoka Ujerumani, na wenzetu waga wanapenda sana nature ya Kiafrika. Kwa hiyo ile concept yote ya zile picha ambazo tulikuwa tunapiga ilikuwa inalenga Uafrika zaidi. Kwa hiyo mwanamke wa Kiafrika kawaida hapaki makeup, japokuwa tuna makeup zetu za kiasili kama Wamasai wanalokaria na vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Alikuwa anataka uhalisia ule wa mwanamke wa Kiafrika akiwa kwenye maisha yake ya kawaida kabisa, amevaa kanga, amevaa kilemba, ameweka tu nywele zake vizuri tu, labda amebana au amesuka. Kwa hiyo nadhani concept ndio ilifanya nisiwe na makeup kwenye hizo picha. Unless otherwise ingekuwa picha zetu hizi zingine za kawaida, of course na mimi ningetaka ni damsh nini, ningepaka makeup.
Yeah.
Okay, labda nikuongezee swali lingine.
Yeah.
Kwa wazazi wetu wa Afrika wengi wamekuwa wakichukulia swala la urembo kitofauti. Na kuna mabinti wengi kama tunavyojua urembo sometimes ni ajira, watu wanaweza kujipatia kipato kupitia sanaa ya urembo. Wewe wazazi wako kwa mara ya kwanza labda wamejua au umeshaingia tayari kwenye hii tasnia, walichukulia vipi na walikwambiaje labda kuingia vile, na pia kwa changamoto zinazotokea unawashauri vipi hawa modo wanaokuwa, sababu kwa sasa kwa uzoefu wangu unavyoona labda kwenye modeling watu wamekuwa hawachukulii ile ajira, wanaona ni kitu tofauti na mtu anachokuwa anakiwaza. Kwa hiyo wewe kama wewe unazungumziaje swala la wazazi kuhusiana na urembo wanavyokuwa labda wanakatisha tamaa, au kwa wewe mzazi wako alichukuliaje siku ya kwanza unataka kuingia kwenye hii tasnia?
Kiukweli mamangu alinisupport sana. Lakini watu wengine kwenye familia walikuwa wanaona kama vile unajua bana hii industry hivi na hivi, unajua.
Oh yeah.
Lakini kitu chochote katika maisha kilicho na ugumu, ujue hapo ndio kuna sehemu ambapo ndo utatoboa, yani maisha
Yeah.
Ya, ni kweli.
yataendelea. Kwa hiyo sana sana napenda kuwashauri kama mtu unafikiria kitu chochote, sio hata urembo, una passion na kitu chochote, we nenda tu kakifanye, alafu results ndo zitasema. Kuna wengine hata walikuwa wanajaribu mziki, lakini mziki ukaonekana kama vile ni uhuni au kitu kama hiko. Kwa hata kwenye urembo ni hivyo hivyo. Mtu ukiona kama kitu hiki naweza kukifanya ni passion yangu, just go for it.
Okay, na kingine labda tasnia ya urembo katika maisha yako imekuongezea nini au imekupunguzia kitu gani?
Faida ni nyingi kuliko hasara. Kwa hiyo nitasema faida za urembo katika maisha yangu.
Okay.
Nilivyoshiriki mashindano tofauti tofauti ya urembo ilinisaidia cha kwanza kuongeza confidence. Mimi nakumbuka nilivyokuwa mdogo nilikuwa ni mtu ambaye siwezi hata nikasimama mbele za watu na nikaongea neno moja.
Oh yeah.
Lakini nilivyoingia kwenye tasnia ya urembo, cha kwanza nilikutana na watu tofauti tofauti. Lakini pili nilikuwa na uwezo, nilikuwa na confidence ya kuweza kusimama mbele za watu na kuongea na kitu na nikasikika na nikaeleweka vizuri. Kwa hiyo pia imenisaidia. Na confidence pia inakusaidia kwenye mambo mengine tofauti tofauti ya maisha, kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani urembo umenisaidia sana. Lakini one of the biggest achievements pia ni kuweza kusafiri. Tasnia ya urembo imenifanya mimi niende sehemu tofauti tofauti, umeona. Ikiwemo kufanya kazi na moja ya kampuni kubwa sana za matangazo, production companies, iko Afrika Kusini, inaitwa Center Stage.
Oh wow.
Kwa hiyo nilipata mchongo wa kwenda kufanya kazi na moja ya telecommunication companies hapa Tanzania, siwezi kuisema, lakini nilipata nafasi ya kwenda South Africa na kufanya kazi na kampuni hiyo ambayo ni kubwa, ambayo pia mimi kama mrembo na kama Mtanzania, imenisaidia kuongeza exposure na kujuana na watu tofauti tofauti pia.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Okay, tunashukuru sana kwa muda wako. Labda neno la mwisho la kuwaambia watazamaji wa Mlimani TV.
Waendelee kuangalia House of Fashion. Lakini pia kama una ndoto za kuwa mwanamitindo, za kuwa model, kuwa mbunifu au designer, fuata ndoto zako, kwa sababu katika haya maisha tusitegemee tu kwamba kila mtu lazima atatokea kwenye elimu atakuwa mwanasheria, mwingine sio atakuwa mwandishi wa habari. Kuna wengine vipaji vyetu ndio kula yetu inapopatikana. Kwa hiyo yeah, ndio hayo tu.
Okay. Magreth, katika page yako ya Instagram tumepitia pitia katika vitu mbalimbali, tukawa tunaangalia hususa kwenye swala la viatu. Ama Julai 25, 2019, Agosti 12, the same year, 14 Agosti the same year, 19 Agosti. Alafu pia tumeangalia Agosti tarehe 29 ilikuwa ni high heels refu sana kwenye swala la viatu. Na Septemba 18 pia ulivaa kiatu kirefu mno. Tulikuwa tunataka kujua ni changamoto gani ama ni faida gani unazipata katika kuvaa high heels, au ni, yani kina faida gani, kinakuonyesha muonekano gani?
Ya, na pia kiatu kirefu, yani wewe inakupa changamoto gani unapokuwa pale mbele ya macho ya watu, labda uko jukwani ama uko wapi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Changamoto zinazokupa.
Kiatu kirefu cha kwanza kinaongeza muonekano kwa mwanamke.
Mm-hmm.
Of course unajua yani ukivaa kiatu kirefu kuna jinsi ambavyo hata mwendo wako ukiwa unatembea
Yeah.
Yeah.
unajikuta tu kwamba unatembea catwalk, unajua?
Unakuwa kidada. Yeah.
Yaani huwezi ukatembea kiatu kirefu na kiatu kirefu ukajikuta unatembea ule mwendo wako wa kawaida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza nadhani ni kitu ambacho kinaongeza muonekano kwa asilimia kubwa sana na umaridadi.
Na umaridadi.
Sasa mimi navaga kiatu kirefu either nikiwa nipo labda nimetoka out, lakini pia sehemu yenyewe isiwe sehemu ambayo ina barabara ambazo zina mabonde na milima.
Mm-hmm. Oh yeah.
Utadondoka.
Huwezi kuwa unatembea zako unaenda Kariakoo eti umevaa kiatu kirefu.
Yeah.
Obviously watu watakushangaa watasema huyu vipi, ana akili sawa?
Yeah. Oh yeah.
Vipi kiatu hichi?
Kwa hiyo inategemea na pia na mazingira. Kwa hiyo unaweza kukuta hizo siku ambazo nilivaa kiatu kirefu labda nilikuwa nimetoka out au nilikuwa nimeenda kwenye tamasha like ma fashion shows na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo, lakini pia kinao changamoto zake kama kikiwa ni kirefu sana.
Yeah.
Na kama kikiwa ni kirefu sana nitaangalia pia na sehemu ninayoenda. Naangalia kwamba hii sehemu sitatembea sana au sio hata labda party labda ya kusimama muda mrefu, labda nitatembea tu kutoka kwenye gari, nitafika nitakaa.
Mm. Oh yeah.
Lakini sasa wewe uende kwenye cocktail party watu wanasimama masaa hata 6, alafu umevaa kiatu kirefu.
Yeah. Mm.
Itafika mahali utavua kiatu alafu tena utakuwa hauonekani tena elegant.
Yeah.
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 Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, inategemea pia na mazingira ya kiatu kirefu.
Yeah.
Okay, nahisi pia kunaweza kuwa kuna mtazamaji mdada ambaye yuko nyumbani ana wish kutembelea kiatu kirefu lakini hawezi. Wewe kwa mara ya kwanza ilikupa changamoto na ulifanya nini kuweza kumaster kutembelea kiatu kirefu?
Cha kwanza, kabla hujaanza kuvaa kiatu kirefu, tafuta kiatu ambacho ni kirefu lakini kiwe sio kirefu sana.
Yeah.
Anza na kidogo, labda nchi 2, nchi
Kidogo.
Yeah.
3, anza hapo. Unatembelea mpaka utakapoona umekimaster kile, ndo unaenda kwenye kirefu stage
Stage nyingine.
Yeah.
nyingine, labda nchi 4, nchi 3.5 ili uweze kumaster.
Zina nchi.
Lakini ya zina nchi.
Yeah, zina nchi wote.
Lakini pia kuna viatu virefu vya aina nyingi. Kuna kiatu ambacho kinaitwa wedge.
Wedge.
Ile wedge inakuwapo kidogo
Haikutesi.
Yeah.
ina kama vile platform ambayo inakusaidia. Lakini kuna kiatu kingine inaitwa platform heels. Kinakuwa ni kirefu kwa nyuma kinakuwa ni chembamba, lakini mbele kinakuwa kina balance. Kina balance kirefu kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaanza na wedge, ukaja ukasema nataka kirefu zaidi, ukachukua platform heel kabla ya kwenda kwenye vingine kama stiletto. Stiletto ni ile ambayo kabisa chini iko kama flat, afu huku nyuma inakuwa ni chembamba.
Kirefu.
Kwa hiyo huwezi ukaanza kuvaa stiletto na kati hata platform huwezi. Kwa hiyo unaanza kidogo kidogo, afu mwisho wa siku utajikuta umezoea.
Mwisho unafika pale unapotaka.
Oh wow.
Okay.
Okay, we all know that corona bwana.
Yeah, corona.
Imekuwa disaster kidogo, yeah.
Janga janga jamani, janga.
Ni imekuletea wewe unavyoiona corona imekusaidia katika, sasa hivi naona wasichana mbalimbali wamekuja hapo, wanatengeneza
Yeah, siku hizi naona kama mask zile zimekuwa kama fashion.
zina, yeah, like kitenge, wengine wanatumia ushanga.
Mtu anashona nguo, anaweka na yeah.
Unaona kama we kwa upande wako unaionaje, imekuletea pia ni changamoto kama watu wengine ama imekuwa?
Imekupush kwenye kitu, yani umeweza kudesign kitu ama unaona kama ni advantage ama disadvantage kwako?
Kwa kweli ni janga
Yeah.
la dunia tuseme.
Yeah.
Kwenye upande wa fashion, naona watu wamejaribu kuwa wabunifu ili wasitoke kwenye momentum ya fashion.
Yeah.
Yeah.
Wengine wamejaribu kutengeneza mask ambazo ni transparent ili akipaka makeup yake ionekane. Naona kama Hamisa Mobetto anapenda sana kuvaa hizo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, sure.
Alafu kuna wengine wameamua ndio wanaziba kabisa lakini zimekuwa za kitenge. Kwa hiyo wanajaribu kukaa katika fashion lakini kwa kutokana na mazingira na janga lililopo sasa hivi. Nadhani ni kitu kizuri na pia tukijiprotect kwa namna hiyo ni kitu kizuri pia.
Labda niongezee hapo hapo kuhusu swala la corona. Huu msimu ni wa corona, tumeona biashara nyingi zinaporomoka, zingine zinavunjika kabisa.
Yeah.
Kwa upande wako hichi kipindi cha corona kimekuathiri vipi? Yani kutokana na kazi unaofanya labda modeling na vitu kama hivyo.
Naweza kusema kimeniathiri kwa asilimia kubwa kwa sababu moja ya watu pia ambao nafanya nao kazi wanatokea nje ya nchi. Na wakati wa corona ni wakati ambao watu wameshindwa kusafiri.
Yeah.
Kuna mpiga picha ambao huwaga nafanya naye mara kwa mara na alikuwa anatakiwa aje kuanzia mwaka jana, lakini alishindwa kuja kwa sababu ya travel restrictions.
Oh yeah.
Kwa hiyo imekuwa ni wakati mgumu kidogo kwa kushindwa kusafiri, lakini pia imefungua mipaka na imefungua opportunities nyingine tofauti. Kwa sababu kama nilishindwa kusafiri, kuna picha nilipiga hapo kabla, lakini zile picha zinauzwa online. Kwa hiyo tumeona kwamba kumefungua fursa nyingine kwamba kumbe tunaweza tukapiga picha na tukauza online.
Unaweza ukafanya online.
Kwa hiyo ukienda kwenye platforms nyingine za online unaweza kukuta picha zangu zinauzwa. Ni namna nyingine ya kujitengenezea kipato kutokana na hili janga la corona.
Lakini kingine wenzangu, naweza nikasema kipindi cha corona hichi kimefanya watu kuwa wabunifu sana.
Yeah, sana.
Kweli.
Kuna watu walikuwa hawajui kupika, wamejua kupika.
Kweli.
Kuna apps
Yeah.
zilikuwa hazipo kwa ajili ya biashara, lakini
Kwa as TikToks. Yeah.
Yeah.
kipindi hichi yani zimekuja juu, watu wameuza sana online.
Yeah.
Ni kweli.
Tofauti na mwanzo, shopping nyingi, delivery zimefanywa sana jamani.
Yeah. Mhm. Yeah. Well, sasa hivi naona mavazi yamebadilika bwana.
Yeah.
Zamani tulikuwa tunaona wazee wetu ni wanavaa, zebra, wengine wanavaa
Kuna kipindi vilififia kabisa,
Nyeusi.
yeah.
unajua.
Lakini sasa hivi hata kwenye peji yako ya Instagram tumeona umevaa gauni fulani hivi la cobra, lingine gauni la rangi kama chui chui, leo tunakuona umepigia na zebra.
Yeah. Umevaa zebra.
Ni unaona ni kwa nini vitu vya zamani sasa hivi vinafufuliwa?
Unajua fashion wanasema ni evolution.
Yeah.
Yaani inazunguka, inazunguka.
Siku inarudi ilikotoka.
Okay.
Kuna kipindi skinny jeans kama hizi zilikuwa sio, hazipo kwenye trend.
Yeah.
Yeah.
Lakini zamani ukiangalia picha za zamani, ukiangalia picha kina Dolly Parton, wale waimbaji wa zamani, sio kina Janet Jackson, utakuta kuwa wamevaa suruali kama hizi.
Yeah.
Kuna kipindi ikaja flare. Flare ikatoka kwenye fashion, ikaja. Kwa hiyo fashion inazunguka, ina evolve kila siku. Na hamna, sidhani kama vile sasa hivi kama kuna vitu vipya vinavyobuniwa. Tunachofanya ni innovation.
Yeah.
Tunajaribu kuvibuni vile vilivyopo, tunavifanya viwe modern zaidi na vinarudi tena kwenye trend.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo naona kama vile miaka hivi karibuni animal print au ngozi za wanyama zimerudi kwenye fashion, japokuwa hapo zamani vilikuwepo. Nadhani ni kwa sababu unajua sasa hivi watu wanapenda sana masuala ya nature. Kwa hiyo mtu kama amekuwa inspired na kitu ambacho kinahusiana na nature, lazima atabuni vitu ambavyo vinahusiana na masuala ya nature kama zebra prints, leopard prints na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe sijataka kukaa nyuma, kwa hiyo najaribu kuwa katika trend.
Yeah, active.
Yeah.
Okay.
Okay, Magreth, licha ya wewe kuwa mwanamitindo pia tumeona wewe ni mwandishi wa mashairi. Umeandika shairi la Dear Ex. Okay, labda uliwaza nini?
Na pia ni shairi lililomfanya kuwa famous. Watu wengi walikujua kupitia hiyo na nini. Unaweza yeah.
Itabidi atupe kidogo, maana mimi silifahamu.
Nini kilikujia kichwani mpaka ukaamua uandike lile shairi la Dear Ex?
Yeah.
Nilivyokuwa nadhani kama sikosei ilikuwa mwaka 2016, niliwahi kufanya kazi kidogo katika hifadhi za taifa Tanzania, Tanzania National Parks, na nikapata nafasi ya kutembelea baadhi ya vivutio hapa Tanzania vya hifadhi ya taifa.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kutembelea sehemu kama hizo, japokuwa ilikuwa too late, lakini ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilini inspire kuwa katika maeneo haya mazuri. Na nikajua kwamba nchi yetu ya Tanzania ina vitu vingi sana vya kuvutia watalii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilivyokuwa kule ndo nikabuni hilo shairi.
Na msichojua kuhusu lile shairi lina, by then tulikuwa tuna hifadhi 16 za taifa. Kwa hiyo ndani ya lile shairi kuna hifadhi 16 nimezitamka, nimezitaja hifadhi 16
Wow.
Okay.
nikilink moja kwenda nyingine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kiliniinspire kutunga lile shairi.
Okay, kwa mtazamaji ambaye yuko anakutazama anaweza akafikiria kwamba hilo shairi maybe ulimwandikia ex hivyo. Lakini wewe humo ndani umezungumzia hivyo nini haswa zaidi?
Sana sana nimezungumzia utalii. Na kwenye sanaa ya ushairi au sanaa ya kuandika ni lazima utumie kitu fulani, wanasema symbolic, kama kuwakilisha kitu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nimetumia ile Dear Ex kama symbol, lakini pia nimetumia kama metaphor,
Yeah.
Wow.
yani kitu ambacho kinafanya hilo shairi liweze kusikika. Kwa sababu tu ningesema tu hifadhi ya taifa ya Saadani, nobody would hear me.
Yeah, yeah.
Watu wasingekuwa attracted.
Au ningesema tu hifadhi, lakini nimesema Dear Ex, if you want me back, I will sprint to the peak of Kilimanjaro.
Yeah. Can you, yani tunaweza, yeah.
Kwa hiyo yani mtu anasema, oh, Dear Ex alifanya
Okay.
Anaweza akatushirikisha
nini huku?
Unamkaribisha kabisa.
kidogo tusikilize.
Unamfanya mtu awe na
Yeah.
Yeah, anaweza ya kulisoma zaidi kweli.
hamu ya kusikiliza zaidi. Yeah.
Okay.
Tungependa kulisikia kidogo kwa mtazamaji ambaye haijui.
Kionjo, just kionjo.
Nitajaribu kukumbuka kwa sababu vingine kama nimesahau sahau kidogo, lakini nitajaribu kadri ya uwezo wangu.
Yeah, oh, no problem. Yeah.
So it goes like, Dear Ex, if you want me back, I would sprint to the peak of Kilimanjaro and hide in the crater. And yes, I would rather be food to the tree climbing lions of Manyara than get back with you once more, dear ex. If you dare touch me, the waterfalls of Udzungwa won't be enough to wash away the dirt. Dear ex,
Wow.
Yeah.
I'd rather walk barefoot in Mikumi than get back with you once more, dear ex. Do not mistake me for a hyena, I'm a lioness. I do not eat leftovers. Dear ex, you were so yesterday, I forgot your name as I remembered the beauty of Tanzania.
Wow.
Wow. It's so amazing.
So amazing.
Yeah.
Okay, tunashukuru sana kwa muda wako Magreth. Labda kama una kingine cha kumwambia mtazamaji.
Oh, sina mengi ya kusema, lakini kwa watu ambao wanapenda kuwa wana mitindo au wabunifu wa mitindo, napenda kuwashauri wafuate ndoto zao. Sio kila mtu ameumbiwa kuwa mwandishi wa habari au kuwa lawyer au kuwa daktari. Kuna vitu vingine vinategemeana na kipaji. Kwa hiyo fuata ndoto zako na Mungu atakusaidia, utafika unapotaka kufika.
Okay, tumekushukuru sana Magreth kwa kuwa nasi.
Asante.
Karibu tena wakati mwingine. Okay, mtazamaji, na tumeenda kufanya mazungumzo mawili matatu na Magreth na natumai utakuwa umejifunza ama kuna kitu umepata. Nikukaribishe tena kwenye kipengele kingine cha darasa la urembo na mitindo. Kwa hiyo usitoke pembeni ya TV yako.
Leo katika darasa la urembo na mitindo tunadili hasa na maji ya uvuguvugu katika ngozi. Maji ya uvuguvugu yana faida nyingi katika ngozi yako na kukuacha mrembo. Nitakwenda kuzitaja faida tatu tu za kuhakikisha ngozi yako inakuwa nyororo na ya kupendeza kwa kutumia maji ya uvuguvugu.
Rita, kabla ya yote, najua mtazamaji atakuwa anajiuliza swala la maji ya moto, yani kwamba kuoga, kunywa, kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo ingebidi umuelezee kwamba maji ya moto kwenye Okay.
Hapo ndo nakoenda sasa. Yeah. Maji ya moto yanaweka ngozi vizuri kama unavyojua. Na pia labda mtu anaweza kauliza kwa nini fulani ana ngozi labda haina vipele, haina nini.
Yeah.
Maji ya vuguvugu yanasaidia kuyeyusha mafuta ambayo yanakuwa kwenye ngozi. Unapooga na maji ya moto na kusugua, yanayeyusha mafuta ambayo yanakuwa kwenye ngozi ambayo hayaleti muonekano mzuri katika ngozi yako.
Okay.
Kwa hiyo ni faida ya kwanza ya kutumia maji ya uvuguvugu kuhakikisha ngozi yako inakuwa nzuri na ya kupendeza. Faida ya pili ya maji ya uvuguvugu kwenye matumizi yako ya kila siku, kunawa uso au kuoga. Maji ya uvuguvugu yana faida wakati wa kwenda kulala, labda unaweza ukaoga maji ya vuguvugu. Maji ya vuguvugu yanasababisha kufanya misuli inakuwa milaini na soft, na kuhakikisha ngozi yako na kuhakikisha mishipa ya damu inapeleka damu kwa njia inayotakiwa. Pia maji ya moto yanaongeza usingizi, ni kwa sababu ya joto unaloongeza katika ngozi yako unapotumia maji ya moto. Basi tuende katika faida ya pili ya maji ya vuguvugu katika ngozi yako. Maji ya vuguvugu yanakupa hamasa katika mwili kwa kufanya mzunguko wa damu kwenda vizuri Na kuhakikisha ngozi yako ina relax kwa muda uliokuwa umepumzika. Ni kivipi nafanya hivyo? Wakati wa kulala unapooga maji ya moto yanaongeza joto katika ngozi yako, na joto linasababisha kuondoa uchafu ambao unakuwa kwenye vinywelea katika mizunguko yako ya kila siku. Hivyo inakufanya upendeze, uwe na ngozi ya kuvutia na kupendeza. Pia wengi wanakosea hasa kwenye masuala ya scrub na makeup. Watu wengi wanakuwa labda wakiwa mpaka makeup, akitoka hapo atafuta na wipes. Kama unavyojua wengi wanatumia ma wipes.
Yes.
Wanafuta na wipes, wakimaliza wananawa maji ya baridi. Hiyo haitakiwi katika masuala ya urembo. Inatakiwa ufute, ukimaliza unapitisha maji ya uvuguvugu katika ngozi yako. Hii inasaidia kuyeyusha mafuta ya vipodozi ambayo yanabaki katika ngozi yako. Inasababisha kuweka soft, unakuwa yale mauchafu yote, hamna uchafu unabaki wa sumu, labda chemicals zinazokuwa kwenye vipodozi ambapo unaweza ukabaki kwenye ngozi yako. Hivyo itakuacha msafi, mwenye ngozi nyororo na ya kupendeza. Kwa hiyo, nawashauri wadada wenzangu, maji ya moto ni muhimu sana kwenye ngozi. Inatufanya kwa kupendeza na kuvutia zaidi. Asante.
Okay, mtazamaji, natumaini utakuwa umejifunza kwenye masuala ya utunzaji ngozi haswa kwa wale wanaopaka makeup. Okay, tunakushukuru sana kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka kufikia tamati ya kipindi cha The House of Fashion. Nikusihi tu endelea kuwa pamoja nasi na uendelee kututazama kila Jumatano kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka saa 1:30. Asante.